Hebu tusome neno la Mungu kwenye kitabu cha Luka. Nizungumze kidogo kwa ajili ya siku hii ya leo. Nguvu ya dhabihu ya mahali pa juu. Nataka niongee nguvu ya dhabihu, nguvu ya dhabihu ya mahali pa juu. Nimesema dhabihu ni kujitoa. Dhabihu sio fedha, unaanza na hela ndio dhabihu. Hapana, hapana. Mungu sio maskini, anafanya kazi ya kuombaomba. Yeye sio dhalimu. Kazi yake ni kukusanya pesa za watu akawaacha watu katika mazingira mabaya. Dhabihu ni kujitoa. Na nizungumze nguvu ya dhabihu. Luka sura ile ya 9 mstari 1 wa 23, alafu tutaenda mbele kidogo. Aliyepata asome. Luka sura ile ya 9
Luka sura ya 9
mstari wa 23.
mstari wa 23.
Ndio.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe, wana wa Mungu. Yesu akawaambia wote, sio kabila moja, sio taifa moja, sio nchi moja, sio lugha moja, wote. Aliwatahadharisha na kuwaambia, mtu yeyote anayetaka kunifuata, mtu yeyote anayetaka kunifuata, mtu yeyote, sio nchi yoyote, mtu yeyote anayetaka kunifuata, anasema afanyeje? Na ajitwike mwenyewe, na ajitwike mwenyewe. Kwanza ajikane, kisha ajitwike msalaba wake kila siku. Mtu yeyote anayetaka kumfuata Mungu, anayetaka kumfuata Yesu, mtu yeyote anayetafuta kumfuata Yesu, anayetaka kutembea naye, anayetaka kukaa na Yesu, anayetaka washirikiane na Yesu hapa duniani na huko mbinguni, kwanza ajikane. Hii ni kitu kingine, kujikana. Kisha ukishajikana ndipo ubebe msalaba wako siku kwa siku, sio siku moja, sio ulivyoubeba jana, sio ulivyoubeba juzi. Ubebe kila siku, ubebe kila siku msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama tunaenda pamoja. Watu wanafunzi hawajamuelewa ni kitu gani hiki Yesu anachozungumza. Hawajamuelewa. Lakini kule mbele wakamuelewa Yesu anazungumzia nini. Anazungumzia kujitoa dhabihu, wana wa Mungu. Tunaishi ulimwengu wa uovu. Tunaishi ulimwengu uliofunikwa na nguvu za kuzimu na shetani. Na hakuna anayeweza kumshinda shetani kama mwanadamu. Hakuna mwenye nguvu, hakuna msomi, hakuna mwenye hela, hakuna tajiri, hakuna mjanja, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna profesa, hakuna mtu mjinga sana kwa ujinga wake basi akamshinda shetani. Hakuna. Kwa hivi Mungu ametupatia nafasi ya kuishi chini ya jua, wana wa Mungu. Tuko hapa kuishi na tunaishi kwa muda. Hakuna mtu mwenye miaka 200 duniani. Sisi ni matokeo ya baba zetu wameondoka. Wewe ni sehemu ya watu ambao umezika. Wewe ni sehemu ya watu ambao watazikwa katika karne hii. Sema amina. Katika karne hii, huu mwaka wangapi katika karne hii? Wa 20 ngapi? Ah? Jamani, karne hii huu ni mwaka wangapi? Si 22 jamani? Mpaka tufike mwaka wa 99, 2099, hapa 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 kama watabaki watatu.
Hapo mnaogopa, hapo hamsemi amina hapo. Semeni amina. Mpaka 2099 hapa kama anabaki labda huyu nilombariki leo, labda huyu. Maana wakati atakuwa na miaka 80, 80, 78. 78 huyu. Sasa kama huyu atakuwa na miaka 78, wewe na hizo ndevu utabaki na miaka mingapi? Tutaondoka wana wa Mungu. Na sio adhabu, ni mpango wa Mungu. Ni utaratibu Mungu ameweka. Ni utaratibu tu Mungu ameweka. Wewe ndio unashangaa baba kafa, wewe kafa, wewe mama kafa, wewe. Mungu ni utaratibu, anacheka. Anacheka tu. Utaratibu unaendelea. Kuingiza na kutoa, si ndio? Kutumia pesa ni utaratibu, sio msiba. Umepata, unatumia, unaingiza, unatoa, unapokea, unatoa. Mungu yupo kwenye utaratibu. Kwa hivyo utaratibu wa kuingia kwako na kutoka kwako ni utaratibu kwa Mungu, ni utaratibu wa kawaida. Wewe ndio mwenye msiba. Mbinguni hakuna msiba kwa ajili yako. Lakini mbinguni kutakuwa na msiba utakapomkosa Mungu. Na leo nakukumbusha, Mungu ametuweka hapa kwa muda, wana wa Mungu. Tuna kazi mbili. Jumapili niliwaambia, muulize mwenzako umefuata nini hapa? Hapa umefuata nini? Hapa tupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hapa tupo kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu kwa ajili ya kwenda wapi? Kukaa pamoja na Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Na vile tunajenga ufalme wa Mungu ndio sisi tunakuwa baraka mbele za Mungu. Tunakuwa baraka mbele za Mungu. Mungu anachokitazama kwako, unakuwa sehemu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu. Sio kitu kingine. Uwe mshirika. Na cha maana utakachokiacha hapa, mwana wa Mungu, utakachokiacha hapa ni hicho unachojenga ufalme. Sio nyumba utakaiacha, sio gari na hii narudia mara zote, nawatia moyo. Hivi tunavyopambana navyo, mtu anafanya kazi miaka 30 mpaka miaka 40, anaibia serikali, anafanya analiibia kanisa, anajenga na kujenga manyumba na magari, kaweka pale vitu vingi, baada yeye kufa hana faida navyo yeye, na hawa atakayewaachia hawatatumia miaka 20. Itapotea. Mungu atuhurumie sana. Ipotee. Watu wanapambana leo, wanasema unajua hujui siku za kuishi na watengezea urithi watoto wangu. Wewe huwezi kuacha urithi. Sio mpango wa Mungu uache urithi. Kila anayezaliwa ana macho, ana akili, ana ufahamu, akatafute mwenyewe. Somesha huyo mtoto asome, akatafute nini mwenyewe. Hicho ulichotafuta wekeza kwenye ufalme wa Mungu. Siseme usiache nyumba, nyumba acha, gari acha, lakini sehemu yako asilimia 90, asilimia 90 mpaka 80, yani usiwekeze huko. Maana baada ya hapo utaacha mtoto mlevi, gari itauzwa, utaacha mtoto mlevi, nyumba itauzwa, ile itatokea. Nini kitakachotokea? Unaondoka huna kitu. Yesu anasema, anawaambia wanafunzi wake, anasema yeyote anataka kunifuata afanyeje? Ajikane kwanza mwenyewe. Nini maana ya kujikana? Ni kujitoa. Yaani aseme mimi si wa ulimwengu, na vyote ninavyovifanya hapa chini ya jua si vyangu, ni kwa ajili ya Mungu. Mimi ni wakili. Pesa ulizokuwa nazo sio zako, ni wakili wewe. Na ndio maana ukizikwa uzikwi na hela yako. Hata matajiri ukisikia wamekufa wamezikwa, haendi kuchukua hela yake benki, wanachangiwa. Hakuna tajiri, huyu tajiri sana, twende kwenye, hakuna. Wanakuja tena wanakuja kuchangia wauza mboga. Tunaenda bwana, na mtani wangu kafa pale, muuza mboga anakuja anaweka pale shilingi 2000, 5000, watu wanakula kula. Sio wewe, hizo mali, hiyo pesa, hiyo kazi, wewe ni wakili, wakili wa Mungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya maisha yako. Siku moja utatoa hesabu ya maisha haya unayoishi. Utatoa hesabu ya siku hizo unazoishi. Mungu atakutaka utoe hesabu kwa utumishi chini ya jua. Na kwa hivyo Mungu anachokitaka ni kujitoa. Na mimi narudia kuambia wana Mungu nikiwakumbusha, na hii nalirudia, Kwamba hakuna kutembea na Mungu, hakuna kutembea na Mungu bila kujitoa. Na hakuna kumuona Mungu bila afanyaje? Bila kujitoa. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ukitaka kunifuata, ukitaka utembee na mimi, ukitaka utembee na mimi, yeyote taka kutembea na mimi, kwanza ajikane kwa ulimwengu. Aseme yeye si wa ulimwengu, ajikane, ajitoe katika mambo ya dunia, ajitoe. Yuko mwilini lakini haishi katika mambo ya mwili. Ajitoe kwanza duniani, kisha ndipo abebe msalaba. Msalaba maana yake nini? Msalaba maana yake ni kujitoa. Kristo alijitoa msalabani ili akomboe mwenye dhambi, amuhamishe mtu katika mateso yake, amweke huru mbali na magumu, amuondoe katika misuko misuko, amuondolee shida zinazomkabili. Yesu amejitoa, wana wa Mungu, na Yesu